Uzuri wa dhehebu zaidi nzuri sana dhehebu lilo nalo, au dini yako au cheo chako, hususan hata ukimwona mwenzako anabarikiwa, kahubiri yale mafanikio kwamba jamani, mbona mnahubiri kwamba Ayubu alifanikiwa?
Mhm.
Mbona mnahubiri kwamba alifanikiwa Ibrahimu?
Ndio.
Kwa nini usihubiri mchungaji mwenzako amefanikiwa? Hubiri hivyo, waambie watu nendeni kwa mchungaji fulani anaombea watu wanapona, nenda kule wakaombee wapone. Usikumbatie watu wafe na matatizo walionao.
Amen.
Amen. Amina.
Kumbuka nilisema
Amen.
Mm.
huwa sio namshambulia mtu, ila ninataka watu tufike mahali tuelewe.
Mm.
Amina sana.
Kama kweli umesimama na hiyo imani, unaelewa kabisa kwamba niliye naye ni kimbilio, niliyo nayo ni hazina yangu, kwamba Yesu ndiye aliyeumba hata macho yangu. Unaelewa kwamba ukiokoka unakuwa ndani ya Yesu.
Amina.
Watu tunafika mahali tukaelewa na kwamba aliyeumba macho yako ni Yesu, unafika ukaelewa. Na ndio maana nilisema ninashangaa kama nitaona mchungaji anasimama anavaa miwani halafu anaongoza kanisa, kanisa linaelekea wapi?
Ndiyo.
Halafu tunasema kipofu, Yesu alisema hawezi kuongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia shimoni.
Ndio.
Amen.
Amina.
Hivi ungemwambia Mungu kwamba Mungu, macho haya kama kweli umeniita Mungu, nihubiri nisimame katika madhabahu yako iliyo takatifu. Mungu uliyegawanya bahari ya Shamu ikawa barabara, Mungu uliyeweza kufanya chuma kikaelea halafu kijiti kikazama, Mungu uliyemfanya Sara mzee mwanamke lenye miaka 90 likabeba mimba likazaa. Naomba kama umeniita macho haya yakafumbuke yatazame.
Mm.
Huyo Mungu kama hata kujibu, acha usimtumikie.
Amen.
Amina. Amina.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Sasa tunafika mahali tumelipokea jambo tukaona ni la kwetu, na watu wengi wanafika mahali hawaamini kwamba Mungu anaponya, kwa sababu wewe mwenyewe umekumbatia hicho kitu kama cha mzaa.
Mm. Mm.
Huelewi thamani ya Yesu, huelewi lulu, Yesu ni lulu, huelewi kwamba Yesu anaponya, Yesu anatajirisha.
Mm.
Mm.
Nilizungumza sana wapendwa,
Mm.
Amen.
hata mambo ya kwamba leo kanisa hatuelewi, yaani wakati fulani hata wachungaji shetani amefika akawagubika likitambaa jeusi usoni.
Mm.
Amina. Amina.
Uliwahi kuona mateka? Huwa unaelewa vizuri wale mateka ambao walitekwa kwenye ndege, wale walitoka Libya, walikuwa wanapita hapo barabarani wamefungwa vitambaa vyeusi usoni, wanapelekwa mbele. Enzi za Nyerere.
Mm.
Yaani shetani amewafunga, wamekuwa watu mateka sana. Hawaelewi. Hawaelewi watumishi wengi kwamba hata wana wa Israeli wale Waebrania Mungu aliwatoa Misri kwa sababu ya hivyo vibarua. Mungu hapendi.
Amen.
Mm.
Amina.
Kama una udhaifu wa imani, nenda wewe kama wewe, kanisa la Bwana ni tajiri. Hivi waongo hawaendi jehanamu?
Wanaenda.
Wanaenda.
Amen.
Unaposema Yesu ni tajiri, uonyeshe, udhihirishie umma, watu wauone utajiri uliomo ndani ya Yesu. Utajiri ni kwenda kwenye vibarua.
Mm.
Kanisa
Mm-mm.
tunayumba yumba.
Mm.
Halafu je, ulifundishaje kanisa? Ni kweli Mungu aliwatoa wana wa Israeli watoke Misri kwenye utumwa wa nini? Si wenye vibarua hivyo.
Mm.
Na ifahamike, huwa sizuii mtu binafsi kuomba vibarua, sio kanisa.
Mm.
Mbona mimi nimeishi hivi toka nimeokoka, sijawahi kulibeba. Mimi toka nimeokoka mwaka 93 hadi leo sijawahi kusema kanisa tukaombe vibarua. Kwani ukibaki hivyo tu, kama Mungu hataki kujenga kanisa, acha hivyo hivyo.
Amen.
Amina.
Amen.
Mbona wakina Elia walikaa tu kwenye mapango mle? Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Unafikiri Mungu anapenda sana majengo yawe mazuri ya utapeli tapeli? Mmoja ametapeli tu, anaenda huko, labda umeiba hela, unaenda unanunua viti upeleke kanisani. Bora uache watu wakae hata chini kuliko kuleta ujinga wako kanisani.
Amen.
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 Piga makofi kwa Bwana.
Amina.
Amen.
Amina.